Kujiua ni kitu ambacho tumesikia na tumekuwa tukiongea kila siku. Kujiua huku ni kifo ambacho mara nyingi kinasababishwa na tabia. Na tabia ndiyo dhana yetu ya afya ya akili ambayo tumekuwa tukizungumza kwamba kipimo cha afya ya akili ni tabia mtu atakayoionyesha, kwamba kujiua kunasababishwa na aina fulani ya tabia. Tabia ya mtu ambaye anakuwa nao ya kupenda kujiumiza, tabia ya mtu ambaye anakuwa nao ya kuwa na nia ya kutamani kufa kutokana na aina hiyo ya tabia aliyonayo. Sasa unaweza ukaona tabia ya kuamua kuvunja tu vitu kwa sababu havijaenda vilivyotakiwa ni tabia mbaya. Isipopata tiba nzuri utafanya tukio. Mwingine atasema nilijikuta tu nimeghadhabika nikarusha tu kile kisu. Sasa umejiua na umeumiza mtu mwingine. Lakini mawazo ya kujiua ni kitu gani? Mawazo haya ya kujiua ni fikra ambayo inahusiana na kujiua au kuua au mpango wa kuua ambao mtu anakuwa nao kutokana na mambo ambayo yametokea katika maisha, majango ya maisha ambayo tumesema anakuwa na mambo mengi. Jaribio la kujiua basi ni kitu gani? Hili ni tukio ambalo ni tukio lisilo na madhara, lenye nia na maamuzi kabisa binafsi ya mtu kwamba ana uwezekano akajiumiza katika nia ya kutaka kujiua. Jaribio hilo la kujiua kwa matendo atakayokuwa akiyafanya, wakati mwingine inawezekana akiwa amedhamiria au hajadhamiria. Huku kujidhuru tunamaanisha basi kitu gani? Kujidhuru kutokana na kughadhabishwa na mambo katika jangwa la maisha haya ambayo tunazungumza. Hili ni neno pana, na upana wake upo katika muktadha kwamba upana huu ni kwamba hili ni tendo la kujiumiza ambalo mara nyingi ni kujiumiza mwili, kama kujikata kwenye mwili, kama nilivyokuwa nikitoa mifano ya mwanzo, ambayo inaweza ikawa sio ya kukumaliza au ya kufanana na hiyo. Basi tu kavurugwa, basi anajikatakata kidogo, afu ili mumuonee huruma kwamba basi mpaka kapitia jambo kama hili. Au anaweza pia akajaribu kukudhuru kwa kukukatakata na kitu, kwa kukuchoma tu, hata kama ni bisibisi, ili umpe anachokitaka, kama ni mwizi na vitu kama hivyo. Kutokea kwa kawaida katika mazingira kunatokea kutokana na mambo kama haya yafuatayo. Mtu mwenye aiba hatarishi ambaye hushindwa kujizuia, kushindwa kujizuia maumivu yake ya hisia ambayo yanatokea wakati mwingine, au mazingira yake ya kuchanganyikiwa. Tulisema maisha yana mambo mengi ambayo wakati mwingine yanatuvuruga na tunashindwa kuyakabili kwa sababu huenda tukufundishwa namna njema ya kuyakabili mambo yanayotokea katika maisha. Kwa hiyo mwingine inawezekana akapata hisia, na nyinyi wote mnajua hisia za maumivu ya mwili. Maumivu ya mwili haya yanauma, lakini maumivu ya hisia yanauma zaidi kuliko ya mwili. Yaani mtu akiumia mwili tunaweza tukajua kabisa ni ameumia hapa kwenye mkono. Kama ni wachezaji wanacheza mpira, anapigwa tu spray kwenye mguu anatembea. Lakini yale maumivu ya kisaikolojia ya hisia ni ngumu sana kujua yanatokea wapi. Wenda wengi tumepitia changamoto ya kufiwa, yale maumivu mtu anaosema anayahisi wapi? Lakini ni makali sana, ni uzoefu binafsi. Yaani moja haikai, mbili haikai. Una njaa lakini hujisikii kula chakula, una usingizi lakini hujisikii kulala. Maumivu mabaya sana. Na ndio maana tunasema afya ya akili ikiingia dosari, umaridadi wako hauna maana tena, wewe huna tija tena kwenye maisha, na maisha yanakuwa hayana maana. Kujiua ni tatizo pana sana, na upana wake tunasema kwa sababu halina kisababishi kimoja au haisababishwi na kitu kimoja ambacho kinakuwa kinatokea kwa huyo mtu. Na ni ngumu sana kuelezea kwa nini baadhi ya watu huamua kujiua na kwa nini baadhi ya watu wengine hawajiui, na wakati wote wamepitia mbinyo huo huo mmoja, wote wamepitia jangwa hilo hilo moja, kwamba mbona wengine wamemudu na wengine hawajamudu. Vitu ni vingi sana. Hapa kuna mchoro ambao nilitamani kama unaweza ukaonekana hapa watu wote waweze kuona. Utajaribu kuona hapo kuna visababishi vingi sana vya hatari ya kupelekea mtu kufikia kufanya katika hiyo. Kuna sehemu moja inaonyesha basi hata mifumo yetu labda ya afya, ugumu wa kupata hii huduma kwa mtu ambaye anafikiria kutaka kujiua. Au wakati mwingine inawezekana ikawa ni upatikanaji wa taarifa ambao wakati mwingine unakuwa ni wa upotoshaji kuhusu dhana halisi ya mtu ambaye anafikiria kufanya tukio kama hili. Lakini nyingine ni unyanyapaa, kwamba nitaonekanaje mimi na uimara wangu jinsi nilivyo leo naripotiwa kwamba eti Pasco naye anaamua kujiua, eti amepitia majangwa kwenye maisha. Sasa nitaishije mara baada ya hapo? Lakini kwenye jamii kuna mambo mengi ambayo yanatokea, inawezekana ni vita, majanga mbalimbali, au kunatokana na mambo ya kijamii ambayo tunaishi kwenye tamaduni fulani.
Unyanyasaji mbalimbali ambao unatokea katika jamii. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinaweza ikawa ni sababu mojawapo ya hatarishi. Lakini huku juu kuna sababu binafsi kwamba labda huenda aliwahi kujaribu, na sisi mara nyingi tunaamini mtu anayejaribu kujifanyia hili tukio kuna uwezekano siku moja akafanikiwa. Ipo siku atakwenda kufanikiwa. Mtu akikupa hizi habari kwamba anataka kufanya hili tukio au aliwahi kufanya hili tukio, ni lazima huyo mtu hata tumfungie CCTV kamera kila anakoenda twende naye, kwa sababu atajipiga tukio. Na wanaojipigaga hili tukio unakuta anaongea naye vizuri, akiingia tu nyuma hapo anamaliza, na mlikuwa mnacheka naye vizuri. Kwa hiyo kama alikuwa na hizi dalili au aliwahi kufanya matukio kama ya, lazima tumfuatilie. Kingine tuliweza kuona ni maradhi ambayo tumekuwa tukiyaongea hapa, masononeko mbalimbali, depression hizo anazopitia, maradhi ya akili, inawezekana ikampeleka katika hiyo changamoto. Au mwingine basi anapitia maradhi ya mwili, yale maradhi sugu, ameishi muda mrefu na ugonjwa ambao inabidi kila siku aende hospitali, kila siku atumie dawa, ana kliniki kila baada ya muda, inamchosha. Wakati mwingine atasema sasa, mpaka lini mimi nitaendelea kutumia hizi dawa? Mpaka lini mimi kila siku nitakuwa naenda kwa ajili ya kupata matibabu? Lakini jambo lingine tunaona kwamba kuna mambo ya mahusiano, inawezekana jamii imemtenga au watu wanaoishi nao karibu, manyanyaso kama jinsi tumeona, kuna ugomvi mbalimbali. Haya yote kwa uchache anaweza akachochea mtu akapata hii hali, akaona kwamba ni bora aingie katika hiyo changamoto. Demografia yake imekaaje? Niliongea mara ya kwanza nikasema demografia ni aina ya elimu ya kujifunza mazingira ya watu, umri wao, kwa nini inakuwa hivi tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo katika demografia wanawake au jinsia inaonekana kwamba wanaume hujiua sana kuliko wanawake, lakini ambao wanafanya majaribio sana ni wanawake, na wenda wanapona haraka kutokana na namna yao jinsi walivyo. Lakini katika umri, vijana wale ambao sasa ni vijana wametoka kipindi cha balehe wanaingia kwenye ujana, balehe hapo miaka 15 mpaka 35, watu wazima wa mwanzo hapo, na ndo maisha yameanza kuchachamaa, na huenda kuna mambo mengine visababishi kama tulivyoviona vile, inawezekana akaingia kwenye hii changamoto. Lakini pia watu wazima wazee ambao washavuka umri na hata ule msaada wa kijamii unakuwa hauko mzuri, anaweza akafikia hatua ya kufanya kitu kama hicho. Lakini kuna mambo kama ya hali ya ndoa, mtu aliyeachika, mtu ambaye ndoa imeshindikana, mtu ambaye amepitia changamoto ya ujane, mtu ambaye amepitia changamoto ya kuishi peke yake, yeye hana mwenzi katika ndoa, anaweza akafikia kwenye hali kama hii, ukichanganya na vile visababishi kwa uchache nilivyovisema. Lakini pia kuna kundi lingine la demografia linaonyesha, usishangae kuona madaktari, watu wanaofanya kazi hospitali, madaktari labda wa famasia na wataalamu kama hao, hawa kila siku wanajua mtu anakufaje, anakufa katika mazingira gani, dawa ipi mtu akitumia ikizidi ikipungua mtu anaweza akafa. Kwa hiyo yeye kila siku anaishi na vitu ambavyo vinaweza vikatoa uhai wa mtu. Sasa akipita kwenye mazingira kama hayo, kujimaliza ni kitu kirahisi sana, kwa sababu anajua aongeze nini, apunguze nini, biashara inaisha hapo hapo na mtu anakuwa anaondoka. Lakini jambo lingine ni mambo ya ajira, na hiyo pia ina changamoto yake. Unadaiwa kila siku mahitaji ya familia, ndo baba mmoja mtu anaamua kuondoka na vitu kama hivyo. Sababu zingine ambayo inawezekana ikapelekea mtu akasema basi hata kama nayapitia haya na haya mawazo yananisumbua, ila kwa kuwa nina familia nzuri ambayo inanisaidia, mke wangu yuko pamoja na mimi, wanafamilia wako pamoja na mimi katika shida zote na raha, familia na mahusiano mazuri kwenye jamii, inawezekana akaona siwezi kufanya hichi kitu, hata hivyo hao watu bado wako pamoja na mimi katika yote. Lakini nyingine inawezekana ni itikadi za kidini au na tamaduni ambao wamekuzwa nayo. Mambo ya itikadi ya kidini na tamaduni ni mambo ya imani, imani ambayo inaathiri mawazo ya mtu mwishoni kwenye mawazo yake na hisia zake na mwisho tabia yake, ambayo yote ndiyo mambo ya afya ya akili ambayo tunayazungumzia. Lakini jambo lingine ni mambo ya kijamii na tabia ambazo mtu aliwahi kufundishwa kuwa na uwezo mzuri wa kukabili mikiki mikiki ya maisha, alivyolelewa toka mdogo, alivyokuzwa, alivyotambulishwa maisha atazamie nini. Nikawaambia lazima ubaki na kanafasi kidogo kama chupa ya maji au chupa ya soda. Huyu mtu kanafasi anako kila siku, aliyetambulishwa nini, mifano yake ya maisha inaweza ikamsaidia kuweza kuchukulia na vitu kama hivyo. Dalili za mtu ambaye anataka kujiua, dalili zake basi zikoje? Tukisikia habari zipi, tukisikia aina gani ya maongezi tuweze kuona kwamba huyu tayari, huyu hali ya mambo sio nzuri, inawezekana akajifanyia tukio. Kuongea na kutamani kujiua, au kuongea na kuonesha hakuna sababu ya kuishi. Matamshi yake anajikuta tu anaongea subconsciously, Hakupanga, anajikuta tu kuna tukio limetokea, sasa ni bora tu niondoke. Kuongelea au kufikiria kujiua au mambo ya kifo kifo. Kuongelea kuwa tayari katika mazingira ya kujiona kwamba niko katika mazingira ambayo siwezi kutoka. Yaani siamini kama nitaweza kutoka, bora nife tu kabisa. Mimi nimeshindwa. Mimi ndo kila siku haya mambo ndio ya kwangu. Watoto wanaumwa kila siku. Kila siku ada zinahitajika. Naona safari hii sijui. Mungu tu mwenyewe aingilie kati. Hayo maongezi si salama. Inawezekana akajifanyia tukio. Kuongelea kuwa anaweza kuwa ni mzigo kwa watu wengine. Kila siku mnanisaidia sana wanafamilia, bora mimi nipumzike, naona nimekuwa sana mzigo. Naona umekuja tena kunitembelea. Kolo tunaenda tena hospitali. Mimi nawachosha kazi zenu sasa, sinipumzike tu. Hiyo dalili sio mbaya. Kuongelea na kujihisi kwamba ana hatia na aibu labda ya mambo ambayo yashawahi kutokea, na kuona kwamba yeye ndiyo chanzo cha mambo hayaendi. Kuanza kuogopa na kuaga wakati mwingine marafiki, na kuanza kukaa mbali na familia. Rafiki yangu mmoja akaniambia, jamaa amenitumia message, umekuwa mwema sana kwangu, we ni mtu mzuri sana, hivi ni lini mimi nitakuwa mwema kama unavyofanya? Mimi naona sipati nafasi ya kuwa mwema kama kwako. Mimi naona nikuache, mambo yangu mengi unayajua. Hizo ni dalili mbaya. Kubadilika sana kwa hisia mara kwa mara. Tumesema katika maisha kuna mambo mengi tunapitia, lakini kubadilika ghafla kutokana na mambo ambayo yanatokea katika maisha, mtu anakuwa na furaha sana kupitiliza, mpaka sehemu nyingine unakuta basi anafanya mambo mengine ya kujitoa sana mwanga, anakimbiza kweli gari kwa mwendo kasi, afu anafurahi tu yale mambo akitokea, nimemkwepa huyu mtu, hayuko sawa huyu. Unakimbizaje gari mjini? Umeambiwa kabisa hizi speed usikimbize. Unataka kupata taji ipi katika kufanya hichi kitu? Na huu mji una magari mengi. Unaona huyu mtu mbona siku hizi amekuwa reckless, amekuwa mpuuziaji wa mambo sana. Huyu mtu hayuko sawa sawa, huenda anapitia jambo. Kujihisi kwamba yuko na maumivu ya kisaikolojia yasiyobebeka au maumivu ya kimwili makubwa sana, na anasema nyinyi hamjui mimi ninachokipitia, yani nyinyi hamjui tu, yani hichi anajua tu Mungu, mimi tu inanitosha hii. Anajitoshea mwenyewe kwenye jangwa lake, na sisi hatutaki tufike kwenye mazingira kama hayo. Kuonyesha ghadhabu au kuwa mtu akutafuta kisasi, yani namsubiria kwenye 18 zangu aingie, yani bora nikafungwe. Unaona huyu mtu anaongea vitu gani huyu? Yuko radhi aingie kwenye mazingira kama hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtu leo kutana naye barabarani. Na nyinyi mnajua hii watu wengi inawasumbua. Si hata ukipanda daladala kwenye miji mikubwa unamkanyaga mtu bahati mbaya na kutukana njia nzima Gongo la Mboto mpaka Posta. Mpaka unasema sasa ananitukana huyu, kwani nilipanga lotu nimfanyie hivi? Una mtu mbona ana kisasi kikubwa sana huyu? Hayuko sawa huyu. Kuonyesha kujitoa sana mwanga katika mambo ambayo nilisema mara ya kwanza, na kuonyesha kutokujali mambo ya msingi ambayo anatakiwa kuweza kuyafanya katika maisha. Haya na mengine mengi, na kwa uchache yanatokea kwa watu wetu ambao wanaishi katika maisha kila siku. Na sisi kama wanajamii lazima hizi habari tuzijue na kuishi nao katika ujamaa wa hali ya juu, kuhakikisha haya mambo hawi sehemu ya kuwaingiza katika matatizo na kuwatoa katika majanga wanayoyapitia. Mungu na atubariki sana, atupiganie. Siku ya kesho, siku ya mwisho, tutakazia tena hoja hii ya msingi na kuona ni kiasi gani tunaweza tukasaidiana katika mazingira haya ambayo yanatokea katika maisha yetu. Basi tusimame tuweze kufunga kwa ombi. Tunakushukuru sana Yesu kwa sababu umepambana nasi kwa muda mrefu sana kututoa katika majangwa yetu. Kuwa nasi katika miisho ya mikutano hii. Tubariki sote, ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Hukauka kwa sababu ya jua kali.
Kiu ya maji kubwa sana, kuna nyoka wengi wa moto.
Umeteseka na kusumbuka sana katika upepo na jua kali.
Maisha ya jangwani shida, kuna baridi kali sana.
Safari ya jangwani huwa ni ngumu, makao hukauka kwa sababu ya jua kali.
Kiu ya maji kubwa sana, kuna nyoka wengi wa moto.
Umeteseka na kusumbuka sana katika upepo na jua kali.
Maisha ya jangwani shida, kuna baridi kali sana. Kuna tumaini na faraja kubwa ipatikanayo kwa Mungu. Wote mlioteseka jangwani, njooni mpumzike. Kuna kivuli kizuri Yesu amekiandaa. Tutoke jangwani kule kuna shida, tupumzike kwa Yesu. Kuna kivuli kizuri Yesu amekiandaa. Tutoke jangwani kule kuna shida, tupumzike kwa Yesu. Kuna tumaini na faraja kubwa ipatikanayo kwa Mungu. Wote mlioteseka jangwani, njooni mpumzike. Kuna kivuli kizuri Yesu amekiandaa. Tutoke jangwani kule kuna shida, tupumzike kwa Yesu. Kuna kivuli kizuri Yesu amekiandaa. Tutoke jangwani kule kuna shida, tupumzike kwa Yesu.
Huko jangwani watu wanateseka, maisha yao magumu, wametekwa na shetani, hawana furaha. Waokoe Baba, watoke huko jangwani, maana hapafai kabisa.
Kuna wengine wanateseka, madawa ya kulevya yamewadhuru. Wajibu wetu kuwahubiri,
Watoke huko jangwani kuna shida.
Tuwaokoe kwenye mateso, tuwapatie tumaini la milele.
Tupige kelele tuwaambie inatosha, maisha ya dhambi hayafai kabisa. Tupige kelele tuwaambie inatosha, maisha ya dhambi hayafai kabisa. Mwambie sasa yatosha, yatosha kukaa huko, maisha ya jangwani hayafai kabisa. Mwambie sasa yatosha, yatosha kukaa huko, maisha ya jangwani hayafai kabisa. Mwambie sasa yatosha, yatosha kukaa huko, maisha ya dhambi hayafai kabisa. Tupige kelele tuwaambie inatosha, maisha ya jangwani hayafai kabisa.
Wake Mungu akamwambia, e mfalme, ndoto inakuhusu, utafukuzwa wewe ukaishi porini, utakula majani kwa sababu ya kiburi chako. Akaja Danieli, shujaa wake Mungu, akamwambia, e mfalme, ndoto inakuhusu, utafukuzwa wewe ukaishi porini, utakula majani kwa sababu ya kiburi chako.
Yeye ajikwezaye hakika atashushwa, naye ajishushaye Mungu atamkweza. Yeye ajikwezaye hakika atashushwa, naye ajishushaye Mungu atamkweza.
Baada ya miaka 7 ya kuishi porini, akakiri mwenyewe yuko Mungu anatawala.
Asiyependa majivuno hapendi kiburi, mnyenyekevu na hukumu zake ni za haki. Vyote ulivyo navyo ni mali yake Mungu, mafanikio yako si kwa uwezo wako, na kila ufanyalo kwa neno au tendo, lifanye kwa utukufu, utukufu wa Mungu muumbaji wa vyote. Na kila ufanyalo kwa neno au tendo, lifanye kwa utukufu, utukufu wa Mungu muumbaji wa vyote. Je, kuna jambo lililo